It is a significant meeting because I think probably it will be only meeting that we are going to have formally before the formal end of the party nominations, which comes next week.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa imeonya kwamba kiwango cha mvua inayonyesha kwa sasa katika sehemu mbalimbali za taifa ni cha chini na huenda mvua hiyo ikakatika katika muda wa siku 3 zijazo. Idara hiyo pia imewaonya wakulima kuwa mvua hii haina uwezo wa kuisukuma mimea hadi kiwango cha kuvunwa. Nick Wambua na taarifa kamili kuhusiana na hali ya anga nchini.
Jamii za wakulima ziko katika hatari ya kukosa mavuno katika msimu huu wa mvua iwapo onyo la shirika la utabiri wa hali ya anga lina athari zozote kwenye sekta ya ukulima.
Wale wataalamu ambao wako kwenye sehemu zako ndio wanaweza kupatia maarifa ambayo wanaweza kuyatumia kwa kilimo kwenye sehemu ile uliyoko.
Shirika hilo limetoa tahadhari kwamba mvua ya msimu huu imeanza kuchelewa. Aidha, wanasema kuwa katika muda wa siku 3 zijazo huenda itakuwa imekatika na maeneo mengi kukauka.
Sehemu za kaskazini zitaanza kukauka kufikia tarehe 23. Sehemu za kati mwa nchi pia mvua itapungua sana, na hii inaonekana pia kwenye sehemu za kusini mashariki, sehemu za kaunti za Ukambani, sehemu za kaskazini mashariki.
Wanaweza sema itanyesha leo na ikose, na wanaweza sema itakuwa fupi na ikose kuwa fupi. Mambo ni ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anapanga. Watu tumelia mvua muda mrefu na Mungu ndiye akalete.
Mvua ya msimu huu ni taarifa za hali shwari katika hifadhi ya maji ya Ndakaini baada ya taarifa kuibuka eti bwawa hili linakauka. Sio Ndakaini pekee, ila mabwawa mengi yalikuwa yanaathirika na kiangazi kilichoshuhudiwa kuanzia mwaka jana. Kaunti ya Nairobi ni mojawapo wa kaunti ambazo zimekuwa zikipimiwa maji kutokana na idadi ndogo.
Ingawaje mvua yenyewe si kubwa sana, lakini tutapata ongezeko ya maji hasa kwenye mabwawa madogo madogo ambayo yanaweza kujaza maji upesi.
Pia tuangalie vile tunapataga watu wanachimba maborehole, pia wakulima wakiwa wanafaa waangalie weather ya juu na ya chini vile kwa kutusaidia hapo.
Japo idadi kubwa ya mvua inashuhudiwa katika maeneo tofauti ya taifa la Kenya na kusababisha mafuriko, shirika la kutathmini hali ya anga linasema kuna baadhi ya maeneo ambayo yataugua ukosefu wa mvua.
Capture as much of this water.